Habari za wakati huu mtazamaji wa The Chanzo. Karibuni tena kwenye mfululizo wa mahojiano yetu ambao tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo, na leo tumebahatika kupata ugeni hapa ofisini kwetu kutoka kwa moja kati ya vijana mwanasiasa ambaye nafahamu utakuwa unamfahamu. Amekuwa kwenye vyombo vya habari mara nyingi tu, muda mwingine kwa habari nzuri, muda mwingine kwa habari mbaya. Amejikuta matatizoni kwa zaidi ya mara moja kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kutokana na harakati zake za kisiasa na za kuchochea mabadiliko yanayohitajika sana hapa nchini kwetu. Na huyu si mwingine isipokuwa ni Twaha Mwaipaya. Na Twaha yeye ni mratibu wa uhamasishaji wa baraza la vijana la CHADEMA ambalo linajulikana kama BAVICHA. Bwana Twaha, karibu sana The Chanzo.
Asante sana. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Na mimi ambaye nitakuwa na kuendeshea mahojiano haya naitwa Khalifa Saidi. Kwa niaba ya wenzangu ambao wapo nyuma ya kamera hapo, Joseph Kerati na Stefan Gimbi. Twaha, tunashukuru sana kwa kutenga muda na kuja kuzungumza na sisi. Nakumbuka kwamba mara nyingi tumekuwa tukipanga, lakini mambo mengine yanaingilia kati. Labda unaendeleaje?
Ninamshukuru Mungu. Mungu amenijalia afya yangu imekuwa njema, mimi na familia yangu pamoja na viongozi wote ambao tunafanya nao kazi. Mungu ametupa afya njema, niko salama kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Na ningependa kuanza moja kwa moja mahojiano yetu haya na hiki ambacho kimejitokeza juzi tu hapa kwa kuachiwa huru kwa wale vijana saba kule Mbeya wa CHADEMA ambao walikuwa wanakabiliwa na kesi mbili tofauti za mauaji. Wewe binafsi uliupokeaje uamuzi wa mahakama wa kuachia huru wale vijana wenzenu, wanachama wenu wa BAVICHA?
Kibinadamu na kwa hali ya kawaida lazima mtu yoyote anapokuwa gerezani akitoka unapokea vizuri. Lakini mimi nimejisikia fahari kwa sababu nimeshafika gereza la Songwe kuwatembelea zaidi ya mara 4. Mara ya kwanza tulifanya ziara ya kuwatembelea wafungwa wa kisiasa sisi kama Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa, pamoja na mwenyekiti Mheshimiwa John Pambalu. Tulizunguka nchi nzima kupita kila gereza kuwajulia hali na kuwafariji na kuwatia moyo wafungwa wote wa kisiasa ambao kesi zao zilianza baada ya uchaguzi au kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Tulifika gereza la Songwe na wale ambao wameachiliwa jana ni miongoni mwa watu zaidi ya 60 ambao wengine waliachiliwa mwanzoni. Alikuwepo meya mstaafu wa mji mdogo wa Tunduma, alikuwepo kijana wetu aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Songwe hapo mwanzo, Ayubu Sikagonamo. Kwa hiyo hawa ambao wametoka ni baadhi tu ya wale watu ambao kwa bado wamesalia gerezani na wamekaa gerezani zaidi ya mwaka mmoja na miezi 8 kwa kesi za kiuchaguzi ambazo sisi mara kadhaa tulikuwa tumeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais kwamba watu hao wanastahili uhuru, kwani tunajua kesi za uchaguzi mara nyingi zinakuwa ni kesi za kisiasa. Haiwezekani watu 60 wakatuhumiwa kumuua mtu mmoja, hata huo mwili utakuwa una majeraha mangapi? Kwa hiyo namshukuru Mungu wapo huru, lakini najua wana maumivu makubwa. Wamekaa mwaka mmoja gerezani, wana familia, wana wake, wana watoto, na si tu walikuwa wapo wanaume peke yake, lakini kulikuwa kuna wanawake ambao pia wamekaa gerezani zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ni maumivu tunapokea kwa furaha kama wanaharakati na kama wanasiasa, lakini najua familia zimewapokea, lakini bado wanawezekana watoto wao wanavyowaona sasa hivi wazazi wao wamerudi nyumbani wakapata uchungu mkubwa, kwa sababu muda mrefu wamekaa wenyewe, wamepitia mateso makubwa. Huenda watoto wengine wakawa wameacha shule kwa sababu walikuwa wana matunzo ya baba na mama, kwa sababu baba yake alikuwa yuko magereza. Kwa hiyo ni maumivu na ni furaha na ni maumivu. Inawezekana kwa familia ikawa vilio, kwa inamaanisha kuna baadhi ya mambo makubwa ya kwenda sawa. Unajua wazazi wanapokuwa hawapo nyumbani, mambo mengi familia inapitia.
Kabisa.
Yes.
Na hapo uligusia kwamba ni takriban vijana 60 wa CHADEMA walikuwa wapo kwenye magereza tofauti tofauti.
Gereza moja la Songwe lilikuwa na vijana 60 peke yake.
Gereza moja tu.
La Songwe.
Na kwa Kwa uelewa wako, kwa ufahamu wako, ni mpaka sasa ni wangapi wanaendelea kusota magerezani?
Tulikuwa tuna wafungwa wa kisiasa zaidi ya 400 ambao walikuwa hapo magerezani, na mimi nikiwepo ni miongoni mwao ambao nimekuwa gereza la Singida, baadaye nikawa gereza la Dodoma.
Yeah. Mm. Mm.
Mpaka sasa sisi kama Baraza la Vijana wa CHADEMA tunawatambua vijana wetu pamoja na magereza mbalimbali. Ukienda kwenye gereza la Iringa mjini sasa hivi yupo mwenyekiti wa mkoa wa Njombe, mwenyekiti wa mkoa wa Njombe wa Baraza la Vijana ndugu yetu George Sanga na wenzake wawili ambao wapo gerezani zaidi ya siku 600 sasa.
Mm.
Wamekuwa gereza la Njombe na sasa hivi wamesafirishwa kuelekea gereza la Iringa mjini. Wana kesi ya mauaji, walituhumiwa kumuua kiongozi wa CCM kipindi cha uchaguzi, na siku chache kabla ya kurejesha fomu, George Sanga alikuwa ni diwani wetu wa kata ya Ramadhani kipindi awamu ya kuanzia 2015 mpaka 2020, na 2020 alirejea tena kugombea nafasi yake ya udiwani kama ambavyo alikuwa diwani hapo mwanzo. Na akiwa kwenye prosesi za kurejesha fomu, siku ya kurejesha fomu alikamatwa na jeshi la polisi na baadaye akatoweka katika mazingira ya kutatanisha. Baadaye tulipokea taarifa kwamba yuko mikononi mwa polisi na anatuhumiwa kwa kesi ya kumuua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo tunapozungumza, yeye na wenzake yupo gerezani. Na George Sanga mara nyingi tumefika gereza la Njombe kwenda kumtembelea, hata katika ziara yetu ya kutembelea wafungwa wa kisiasa magereza, tulifika gereza la Njombe tukazungumza naye, akalalamika sana mguu wake wa kulia alipigwa sana George, hata saizi kumuona anavyotembea anachechemea mguu wake wa kulia mpaka sasa hujapona vizuri kutokana na kipigo kikali alichopigwa na jeshi la polisi. Polisi walikuwa wanataka akili kama zile tuhuma ambazo wamepewa si ni za kwake, lakini George Sanga ilimuia vigumu sana kuzikubali tuhuma hizo, japokuwa alipitishwa katika mateso makubwa, walipigwa vibaya, mpaka sasa yupo gerezani. George Sanga ana familia, ana watoto, ana wazazi, lakini pia George Sanga sisi ni kiongozi mwenzetu.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nimekutana na mke wake na familia yake, na kama chama tumejitahidi kadri ambavyo tunaweza kuisapoti familia yake ili kuitia faraja, kwani mke zaidi ya mwaka sasa hajamuona baba wala watoto wa mke hajamuona mume na watoto hawajamuona baba.
Mm.
Ni maumivu makubwa ambayo hatuwezi tukaelezea sisi kama wanasiasa, lakini kwenye magereza yetu bado kuna wafungwa wa kisiasa ambao tunaendelea kuzungumza na Mama Samia au na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waachilie huru.
Mm. Mm, sawa.
Ukienda pale Mbeya kuna kijana wetu anaitwa Gerald amefungwa maisha. Gerald anatuhumiwa kwa kuchoma moto ofisi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, amefungwa maisha. Ukienda kule Kishapu kuna wanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA 8 wamefungwa maisha. Watu wa Kishapu walituhumiwa kwa kesi ya ubakaji. Yaani watu 8 walituhumiwa kumbaka mtu kwenye kituo cha kupigia kura. Yaani siku ya kupiga kura walituhumiwa walibaka mtu ndani ya kituo. Na katika maelezo yao walisema walikuwa wanabaka kwa kupokezana. Sasa unaweza ukajiuliza siku ya kupiga kura ile kurupushani watu kwenda kupiga kura, lakini bado mtu anaweza kakamatwa kwenye kituo cha kupiga kura akabakwa na watu 8, na watu hao mpaka leo Wakishapu wamefungwa maisha.
Mm.
Na hiyo haijawahi kuwa mwisho wala haiwezi kuwa mwanzo.
Mm.
Ninajua sisi viongozi wa chama cha upinzani tunapitia mengi, na gereza ni mlango wa kutengenezwa.
Mm.
Mimi Mwaipaya yule ambaye mwanzo hajaingia gerezani na sasa tofauti.
Yeah.
Na
Sawa sawa. Na nataka kukuuliza kwa kuhusanisha na mchakato unaoendelea sasa ambao unaitwa ni wa kutafuta maridhiano ya kisiasa nchini, na nilikuwa nataka kupata maoni yako kama unadhani hatua hii ya kuachiwa kwa vijana hawa saba kutoka gerezani inaweza kuwashawishi baadhi ya vijana wenzako ndani ya CHADEMA kwamba nia ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kutafuta hicho kinachoitwa maridhiano ni ya dhati. Kwa sababu nakuuliza hivi kwa sababu tumeona baadhi ya vijana ndani ya CHADEMA wakijitokeza hadharani kuonesha masikitiko yao, wakionyesha kwamba nia sio nzuri, hususan wakitolea mfano jinsi serikali inavyowachukulia wale wabunge 19 ambao hawana chama. Unadhani ni kwa kiasi gani hatua hii ya kuachiwa vijana saba wa CHADEMA inaweza ikawashawishi nyinyi ndani ya CHADEMA kwamba nia ya kutafuta maridhiano inayoendelea ni nia ya dhati, ni nia ya kweli?
asante. Kwanza ifahamike kwamba watu ambao wameachiliwa hajapewa zawadi ya uhuru wao.
Walistahili kuwa huru, hawakustahili kuwa gerezani. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baada ya kukutana chama cha Chadema na Chama cha Mapinduzi, hata ukimsikiliza Mheshimiwa Katibu Mkuu Mheshimiwa Mnyika alizungumza vyombo vya habari kwamba kati ya mambo mengi ambayo wamezungumza, jambo la kwanza kati ya hayo ilikuwa ni kuwaachilia huru wafungwa wa kisiasa ambao sisi tunaamini kabisa walistahili uhuru wao. Kwa hiyo wana haki ya kuwa huru, walikuwa wana haki ya kuwa huru, walikuwa wana haki ya kuishi na familia zao, walikuwa wana haki ya kuendelea kutekeleza majukumu yao, kwani tunapoenda kwenye uchaguzi watu ambao wanapitia mazila sio Chama cha Mapinduzi peke yake, hata CCM sisi tumepitia mapinduzi majaribu makubwa, akiwemo kama mdogo wake wa John Heche aliuawa na jeshi la polisi kule Tarime, na ukienda Zanzibar kuna Wazanzibari zaidi ya 20 waliuawa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Hawa pia wana ndugu na wana watoto, wanawake waliwaacha. Je, nani atawalipa fidia zile familia na nani atarejesha ile furaha ya familia na wazazi na watoto na wakashangilia? Kwa hiyo maliziano ambayo yanaendelea na wafungwa wa kisiasa kuachilia huru sio hisani. Sisi tunaamini kabisa mtu yoyote aliyepo
Sio hisani, lakini
yes.
Unadhani inaweza ikawashawishi baadhi ya watu ambao wana wasiwasi kwamba nia ya rais ni ya dhati?
Hatuhitaji rais au akutane na mtu yoyote afanye maliziano ili mtu yoyote ashawishike au aone rais anafanya vizuri. Sisi tunahitaji rais ajenge misingi ya nchi yake. Tunahitaji tutengeneze misingi ya kidemokrasia, tunahitaji tutengeneze misingi ya haki, tunahitaji tutengeneze misingi ya mapatano katika taifa letu la Tanzania. Na rais kama anaipenda nchi yake ya Tanzania atakiwa ajenge misingi miema kwenye nchi yake ya Tanzania ili sisi kama Watanzania na wananchi tuhakikishe kabisa tuone haki inatendeka wakati wowote bila kutafuta wa kumpongeza, kwani tukiwa tuna sheria njema zinazoongoza nchi, hatutatafuta mtu wa kumpongeza, bali sheria na katiba na zitatuongoza kutenda haki kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea, sisi tunahitaji Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aijenge Tanzania ya kesho, na naamini kama rais anataka kukumbukwa kwenye nchi yake ya Tanzania atakumbukwa kwa misingi mema atakayojenga kuanzia hivi sasa. Na jambo la kwanza peke yake ambayo itamfanya atakumbuka kurejesha misingi ya haki kwenye taifa, na misingi ya haki haiwezi kurudi bila kurejesha mchakato wa katiba mpya. Bila katiba mpya hatutakuwa tuna misingi imara ya haki.
Mtazamo wako binafsi wa mchakato huu wa maridhiano ni upi, au msimamo wako ni upi? Unadhani ni jambo zuri?
Maridhiano ni jambo jema kama pande zote mbili ambazo zinaliziana zinalia njema, na tumeona maliziano wakati yanaendelea, bado kuna mambo mengine makubwa yanaendelea, ikiwemo mimi mwenyewe katikati ya maliziano nilikamatwa na jeshi la polisi na kufichwa kusikojulikana na Watanzania wakanililia ili wanione. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa. Hata mimi wakati amenitokea haya sikukilaumu chama changu ni kwa nini kinafanya maliziano wakati kuna watu wanaumia. Sisi tunataka tuliziane, tupatane pande zote mbili. Upande wa Chama cha Mapinduzi Chadema tumepitia mazila makubwa kama chama, lakini na upande wa serikali ambapo ni watawala serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunataka baadaye hasipatikane mtu wa kulaumiwa kwamba sisi kama Chadema tulikubali kukaa na Chama cha Mapinduzi mezani, kukubali kutafuta maliziano ya taifa ili upande wa serikali wawe na amani, upande wa watawala wawe, upande wa upinzani wawe na amani, na upande wa wananchi wawe na amani. Kwa hiyo sisi hatujaenda kutaka maliziano na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kutafuta sifa au kuonekana. Sisi tunataka tuandike historia. Ipo kesho watoto wetu watakuja kutuuliza ni kwa nini hamkukaa mkaelewana mkaacha damu ikamwagika Tanzania. Hatuhitaji tufike kwenye umwagaji damu kwenye taifa lake, kwenye taifa letu. Hatuhitaji tupite njia ambayo Wakenya walipita. Wakenya walimwaga damu, Kongo wanamwaga damu, hata Zambia hapo unakumbuka mwaka 1996 wakati wakipigania katiba mpya na maliziano kwenye taifa walimwaga damu. Kwa hiyo sisi Watanzania tunahitaji tuzungumze, kama watawala itawapendeza tufanye maliziano na tupatane. Yale mambo yote ambayo tunaamini yametukwamisha kama taifa tuyakwamue, tusonge mbele kwa pamoja na tuitengeneze Tanzania ya kesho iliyo njema zaidi.
Na asante sana. Na unadhani ili huu mchakato wa maridhiano uwe ni wenye kuwanufaisha wananchi, unadhani unapaswa uchukue sura gani? Unadhani au unapaswa uhusishe nini na nini? Yaani ni sura gani ya maridhiano ambayo wewe binafsi ungependa kuiona?
Tunahitaji kuona maridhiano ambayo kila mtu anayoyaangalia anaona yale ni maridhiano.
Tunahitaji tupate maliziano ya kweli, maliziano ya haki, sio maliziano ya kuviziana. Hatuhitaji sisi Chama cha Mapinduzi kituvizie Chadema, wala hatuhitaji Chadema tuivizie Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunakwenda kufanya na mambo ambayo tumepeleka mezani kwa sababu ya maliziano ni mambo ya haki, mambo ambayo yatarejesha uhuru wa wananchi, yatakuza demokrasia ya nchi na yatafanya hata kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu watawala wakiona Tanzania ina maliziano mazuri watakuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji maliziano ambayo yataisaidia nchi ya Tanzania, maliziano ya kweli na yatakayopatanisha pande zote mbili. Tunahitaji maliziano ambayo yatatusaulisha mabaya na maovu yote ambayo yamepita. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na subira, lakini kikubwa kwenye maliziano, serikali na sisi tupeane deadline. Tujue maliziano yanaisha lini. Kwanza haiwezekani tukawa tunafanya maliziano huenda tukafika uchaguzi wa mwaka 2025. Lazima tuende kwenye safari ya maliziano kwa mashaka. Sio kwamba tuamini Chama cha Mapinduzi, lakini matendo yao na kauli zao ambazo zinabadilika mara kwa mara ndo zinafanya tuwe tuna mashaka na Chama cha Mapinduzi. Lakini hatutaacha kuliziana na tutaendelea kukishauri chama sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema kwamba tunahitaji tujue maliziano haya yatafika lini. Tunakiamini chama chetu pendwa cha Chadema, lakini tuna haki ya kushauri na kutoa maoni yetu kwenye chama kwamba ifike sehemu tujue maliziano yanaisha lini, na baada ya hapo tuanze sasa kuweka kumbukumbu sawa kama kile ambacho tumeliziana kweli Chama cha Mapinduzi hawawezi wakaturejesha huko tulikotoka.
Asante sana. Twaha, wewe ni mmoja kati ya vijana wa taifa hili ambaye umejikuta matatani kwa zaidi ya mara moja kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako, unadhani ni matatizo gani ya msingi yanavikabili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa Tanzania?
Jambo kubwa ambalo linavikabili vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania ni maelekezo. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya ukamataji. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana mtu kukamatwa bila kupewa haki yake ya msingi ya kuambiwa kosa lake ni lipi. Polisi wanakuja kukukamata Mtanzania, ukihoji mnanikamata kwa kosa gani, wanakuambia usitupangie kazi. Wakati sheria zinataka polisi anapokuja kukukamata akwambie kwanza anakukamata kwa kosa gani. Kabla ya kukwambia anakukamata kwa kosa gani, kwanza ajitambulishe yeye ni nani, kama ni polisi anatokea kituo gani, anakukamata kwa tuhuma gani. Na akikukamata hakupe haki zako zote za msingi ambazo akwambia haki zako zote za msingi ambazo unatakiwa kufanya. Lakini jeshi la polisi na kukamata halikwambii kosa lako, linakunyima kufanya mawasiliano na ndugu zako, uambie upo wapi na unafanya nini. Mimi nimekamatwa na jeshi la polisi sio mara moja. Nimekamatwa Singida, nimekaa vituo vya polisi, nimekamatwa Iringa, nimekamatwa Mbeya, tumekamata Mwanza, kila sehemu tumekamatwa na jeshi la polisi. Matatizo ni yale yale. Sio kwa sisi tu ambao tunakamatwa, hata ukienda kwenye vituo vya polisi unakutana na watu wengi ambao wamekaa kwenye vituo vya polisi kinyume cha sheria. Ndani sheria inasema mtu ndani ya masaa 24 kama amekamatwa siku za kazi, kama amekamatwa Ijumaa, basi ndani ya masaa 48 mtu huyu awe tayari ameshafikishwa mahakamani. Lakini tunakaa kwenye vituo vya polisi nakutana na watu, nimekaa kwenye kituo cha polisi Morogoro, kuna wanawake 8 wamekaa kwenye kituo cha polisi zaidi ya wiki 3 hawajafikishwa kwenye vyombo vya haki. Uende mahakama ndio inaweza ikasema mtu huyu ana haki au anastahili kwenda jela au anastahili kuwa huru, ana haki ya dhamana au hana haki ya dhamana. Kwa hiyo mfumo wetu wa jeshi la polisi imekuwa changamoto. Kwanza hawafuati sheria kabisa, hawafuati PGO kama ambavyo tumeona hata kwenye kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ukamataji, utesaji, na hii imekuwa changamoto kubwa sana. Kama unaweza hata mimi kiongozi wa chama cha siasa ninayejulikana, unaweza ukanikamata ukakaa na mimi ndani ya siku 7, ndugu zangu wasijue, viongozi wangu wa chama wasijue, familia yangu isijue. Vipi kwa Watanzania wa kawaida ambao hawafahamiki na hatujui wanakamatwa lini na wanapelekwa wapi? Kwa hiyo ili tuwe tuna jeshi imara, tunahitaji turudi upya kuliangalia jeshi la polisi. Tunahitaji kutoka kwenye police force twende kwenye police service. Na vile vile kwenye chombo hiki ambacho kimepewa dhamana kubwa ya kulinda raia na mali zake, tunahitaji kiundwe chombo ambacho sisi tunahitaji kuwe kuna tume ya utumishi wa jeshi la polisi, ili Watanzania watakapoonewa na jeshi la polisi wapate sehemu au chombo huru kwenda kulalamika na kutoa maelezo yake. Leo hii ndugu mtangazaji, ukionewa na jeshi la polisi, sehemu pekee ambayo unakwenda kutoa malalamiko ni watu ambao wana frame case Tanzania ni polisi. Kwa hiyo mimi nikionewa na jeshi la polisi Naenda polisi kutoa malalamiko yangu. Sasa kama polisi wamenionea, ni nani ambaye anaweza akajichunguza? Yaani kuna polisi gani ambaye anaweza akajichunguza mwenyewe na akachunguza kwa haki akatoa siri zake kwamba ni kweli amefanya kosa? Tumeangalia hapa Dar es Salaam alitokea sakata kubwa sana la Hamza. Na Hamza kwenye video yake Mungu alitupeleka mbali zaidi, alimtuhumu Silo kwenye video ile akasema nitalipiza kisasi na maneno mengi aliyosema kwenye ile video. Na ilionekana Watanzania waliona. Sasa na baadaye jeshi la polisi wakapewa mamlaka ya kujichunguza wenyewe na baadaye wakaja kuambia kwamba Hamza alikuwa ni gaidi. Sasa unakuta tunapitia katika changamoto kama hizo, wale ambao tuna hofu na mashaka nao wanajichunguza wenyewe. Nikikurejesha pale tukienda kule Mtwara, kuna kijana mmoja ambaye polisi walituhumiwa kwamba alikamatwa na jeshi la polisi akapelekwa kituo cha polisi na baadaye alikuja akaachiliwa. Alipofika nyumbani akakumbuka kwamba kuna vitu vyake aliviacha kwenye kituo cha polisi, bali alipokwenda kurejea kituo cha polisi kuchukua vitu vyake, mtu yule aliuawa na jeshi la polisi. Na baadaye kuna askari zaidi ya 7 ambao mpaka leo najua wako magereza kule Mtwara, wanatuhumiwa kwa kesi ya kumuua kijana yule. Sasa ile kesi ambao wanachunguza na kupeleleza ni polisi. Na unajua kabisa ndani ya wale polisi walivyokamatwa kuweka kwenye kituo cha polisi, kuna polisi mmoja alisemekana amejinyonga, na amejinyonga kutumia dekio la ndani ya kituo, na hizo tuhuma zipo ni kubwa. Sasa haya matukio yote ambayo yanatokea ndani ya jeshi la polisi, wamepewa jukumu la kuchunguza polisi wenyewe. Sasa sisi tumekuwa tuna mashaka makubwa, tumesema kwa sababu kwa kweli mwenendo wa jeshi letu la polisi sio mzuri, kwa kauli zake, kwa vitendo, na ambacho kinatumiza zaidi kwenye jeshi la polisi halifuati kabisa sheria, na wala mara nyingi tumesema halibadiliki, hususan yale masaa 24, masaa 48, haki ya mtuhumiwa kupewa fursa ya kuwasiliana na ndugu zake pindi ambapo anakamatwa. Sio watu wazima, sio watoto wadogo, wanashikiliwa zaidi ya siku 7. Mimi nilikuwa nipo kituo cha Dodoma, nilisema hata kwenye mazungumzo yangu ya hivi karibuni kwamba kuna ikutana na mtoto mdogo anaitwa Joshua Danieli. Joshua Danieli alikamatwa na jeshi la polisi, alikuwa anatuhumiwa ya wizi, na baadaye ilikuja kuonekana kwamba yeye hakuhusika kabisa na wizi ule. Mwizi alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi, akaunganishwa na Joshua, wakapelekwa mahakamani. Mahakama ikamwachilia huru yule mwizi ambaye alikuwa na tuhuma za kuiba vyuma na kumpatia Joshua mtoto mdogo aende akauze. Akahukumiwa yule mtuhumiwa, akahukumiwa gerezani miezi 2, lakini Joshua akaachiliwa huru na mahakama, na baadaye jeshi la polisi lilimkamata na kwenda naye kituoni. Mimi nimemkuta kituoni ana zaidi ya siku 7 ndani ya kituo, mahakama imeshamwachilia huru. Nikauliza sasa polisi wanamshikilia kwa kosa gani? Kwa hiyo tumekuwa tuna changamoto kubwa. Tuna jeshi la polisi ambalo asilimia kubwa limelalamikiwa kwa rushwa. Kuna usemi maarufu upo Tanzania kwamba kuingia polisi bure, unaingia bure lakini kutoka na pesa. Je, kuna sheria yote inalipa mamlaka jeshi la polisi kutoza hizo fedha? Sasa jeshi la polisi lijitafakari ni kwa nini usemi huu umekuwa maarufu wakati wao hawana sheria ya kutoza fedha kwa wananchi.
Na nimependa sana umezungumza kwa hisia na umezungumza vizuri sana. Na wewe uliupokeaje uamuzi wa Rais Samia kumteua Camillus Wambura kama IGP mpya pamoja na Ramadhan Kingai kama DCI mpya? Na unadhani uteuzi wa watu hawa unaweza ukafanikisha hicho ambacho wewe unakitaka ndani ya jeshi la polisi, kwa mfano kufuata sheria na kujiepusha na vitendo vya rushwa? Una matumaini kwamba hawa wanaweza wakachochea mabadiliko yoyote chanya ndani ya jeshi la polisi?
Nianze kwa Camillus Wambura ambaye ni IGP wetu wa sasa. Ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alikuwa mlazimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na baadaye ikawa saizi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, na alishawahi kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipewa kesi na jeshi la polisi, ilikuwa inaitwa Dikteta Uchwara, ni kesi maarufu sana nchini Tanzania na ambayo ilikuwa ipo mahakamani pale Kisutu. Na mtu ambapo Camillus Wambura akiwa ZCO wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa anashikilia kesi ile, na kesi ile kila mmoja alijua ilikuwa haina maslahi yote ya umma, na Mheshimiwa Tundu Lissu kesi ile alishinda na akaachiliwa huru na mahakama kwamba kesi ile haikuwa na mashiko, na upande wa jamhuri ukasema hakuwa na nia kuendelea na kesi ile. Na nikurejesha nyuma, Camillus Wambura amewahi kuhudumu mkoa wa Arusha, na Godbless Lema mara nyingi sana amemlalamikia kwa vitendo vyake vya Kukibeba Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi, kitendo chake cha ukamataji, alimkamata Mheshimiwa Godbless Lema, alikaa ndani zaidi ya miezi 4, na Lema mara nyingi amekuwa akitoa tuhuma kwamba Camillus Wambura hastahili kupewa ngazi kubwa ndani ya jeshi la polisi kwa sababu amekuwa akionea sana hususan vyama vya upinzani. Lakini ndani ya jeshi la polisi watu wote ambao wametesa sana wapinzani wamepewa vyeo, hatushangai. Ndani imetokea ndani ya mahakama, imetokea ndani ya jeshi la polisi. Sasa vyombo hivi vyote vinashirikiana kutenda haki kwenye taifa. Ukiachana na Camillus Wambura, tunaenda kwa DCI wa sasa ambaye amepewa jukumu la kupeleleza kesi zote nchini. Kama wakina Adamo mahakamani walitoa maoni yao, ushahidi wao, kama walichukuliwa maelezo yao kwa kuteswa kama popo, na wakati mwingine walimtuhumu Ramadhani Kingai kama aliwawekea bastola ili watoe maelezo. Haya mambo makubwa yamezungumzwa ndani ya mahakama ambapo shahidi ameapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameapa kwa kitabu kitukufu aidha Biblia au Msahafu ndani ya mahakama. Sasa kama mtu aliyeapa akazungumza kwamba alining'inizwa kama popo, alikamatwa, amekamatwa Moshi, na mwingine kinyume kabisa cha sheria mahakamani, baada ya kukamatwa wakaongozana naye kwenda kuwakamata watuhumiwa wengine. Wamekuja mahakamani, wamesomewa kesi ya ugaidi, wamekuja kuiambia mahakama mateso na mazila ambayo wamepitia, wamenyimwa chakula kama Watanzania wakiwa ndani ya kituo cha polisi, na mtu ambaye anatuhumiwa alikuwa ni Kamanda Kingai na wenzake walitajwa mahakamani. Kamanda Kingai, mateso na mazila yote ambayo walipitishwa ilikuwa hivyo. Lakini baadaye Mheshimiwa Freeman Mbowe alilalamika kwamba Kingai alimwambia baada ya kumkamata kwamba safari hii hauchomoki. Maneno yapo kwenye vyombo vya habari na hakuna ambaye aliwahi kuja kuyakanusha. Sasa leo Kingai mtesaji ambaye tuhuma zake zimesemwa mbele ya chumba cha haki cha mahakama, Watanzania wamejua wote sasa hivi Kingai sifa yake kubwa anasifika kwa ukatili na utesaji dhidi ya kina Adamo na wenzake na genge lake na kikosi chake ambacho kilipewa jina la Task Force. Lakini leo anakwenda kupewa kazi kubwa na Mheshimiwa Rais kuwa DCI nchini Tanzania. Sisi kama wadau wa haki tumesikitishwa sana na kitendo hicho. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anasikiliza maoni ya Watanzania, na wenda nchi yetu ya Tanzania viongozi wanaotawala, washauri wa rais, vyombo vikuu vya dola kama vilikuwa vinashauriana vizuri, visingeruhusu haya yaendelee kwenye taifa letu. Lakini baada ya uteuzi wa Kingai uliona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii ambayo imekuwa kama mitandao huru ambayo inaandika kwenye mitandao ya kijamii, hawakulizishwa kabisa na uteuzi wa Kingai. Huenda kama Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan angekuwa ni rais msikivu anayesoma maoni na kusikiliza, angetengua uteuzi wa Kingai. Lakini hilo halikufanyika na hatutegemei kama inaweza kufanyika, kwa sababu rais wa Tanzania katiba yetu imempa mamlaka makubwa, anaona anaweza akafanya kitu chochote, hata wananchi wakiongea hawasikilizi kwa sababu huenda hana ridhaa yao.
Yeah, Rais Samia mbali na kumteua Kingai na Wambura, lakini pia alitangaza kuunda kamati maalum ya watu 12 ambayo alisema itamshauri namna bora za kufanyia mageuzi au maboresho mfumo wetu wa utoaji haki, hususan mfumo wetu wa utoaji haki za jinai. Wewe unadhani kama ungepata fursa ya kumshauri rais juu ya namna bora anavyoweza kuboresha huu mfumo wetu, ungemshauri nini? Ungemshauri kitu gani?
Kwanza Mheshimiwa Rais, kamati ambayo aliiunda ya kuchunguza kuhakikisha haki ndani ya jeshi la polisi inafanyika, watu wanapata haki kwa wakati, ingeanza kwanza kuwachunguza aliowateua. Kwani Camillus Wambura anatuhuma,
Ingeanza kuwachunguza kina Wambura na Kingai, unamaanisha?
ingeanza kwanza kumchunguza Camillus Wambura anatuhuma, na Kingai anatuhuma kubwa. Ile kamati aliyoiunda kwanza ingeanza kuwachunguza watu wale, na baadaye sisi kama Watanzania tungekuwa tuna imani nayo na yale majibu ambayo ingetuletea, tungejua kweli tumeunda kamati ambayo itakwenda kutenda haki katika mfumo wa utoaji haki nchini. Lakini wateule ambao wanakwenda kusimamia huo uchunguzi ambao wapo kwenye vyombo hivyo vya ulinzi na usalama, hususan IGP anatuhuma, DCI wa nchi anatuhuma. Sasa Wale ambao sisi tunahisi wanastahili kuchunguzwa ndio wamepewa vyeo. Hii kamati kwa kweli haitupi matumaini, kwani hatujaoneshwa kama kweli kuna nia ya dhati kurejesha mfumo wa haki nchini.
Ya, lakini nini ungemshauri rais?
Ambacho ningemshauri rais, kweli tunahitaji kufanya marejeo kwenye jeshi la polisi, lakini kuunda kamati za uchunguzi peke yake sio suluhisho ya kutengeneza jeshi la polisi. Tunahitaji turejee kwenye mawazo ya wananchi, kulifumua jeshi la polisi lote na kulisuka upya. Na ukisoma wananchi walitoa maoni yao kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba jinsi ya kutengeneza jeshi la polisi. Kitu pekee ambacho kinaweza kikamsaidia rais ni kurejesha mchakato wa katiba mpya. Tutapata jeshi la polisi lililo jema kabisa Tanzania. Lakini tutaunda kamati nyingi, lakini haziwezi kutusaidia, kwani wanaochunguzwa ni wale wale, mwisho wa siku wanakuja kufanya kazi ni wale wale. Hatujawahi kuona uwajibishwaji mkubwa hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hata watu wenyewe binafsi kujiwajibisha Tanzania hatuna historia hiyo.
Uzuri umenileta kwenye swala la katiba mpya. Nini kinakupa matumaini kwamba tunaweza tukawa na katiba mpya kabla ya kufika uchaguzi wa mwaka 2025?
Muda mwingi sana katika historia ya nchi yetu ya Tanzania hatujawahi kuwa na kupata matumaini ya haki kwenye taifa letu la Tanzania. Watu wanateswa miaka yote, watu wanadhulumiwa haki mahakamani, watu wanakosa haki kwenye vyombo vya kisheria. Lakini hata ukiangalia wananchi, katiba haijawapa mamlaka makubwa, na Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60, lakini mtu aliyopewa mamlaka makubwa kwenye nchi hii ni rais. Tunahitaji kuwa na katiba, kuandika, kurejea kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba na kuitazama upya katiba ya mwaka 1977. Kitu cha kwanza nchi yetu imekosa haki. Rasimu ya Jaji Sinde Warioba, wananchi walitoa maoni yao kwenye rasimu kwamba tuwe tuna mwenyekiti wa haki za binadamu ili watu wote ambao watanyimwa haki kwenye taifa yetu ya Tanzania kama wananchi wa Tanzania, basi mwenyekiti wa haki za binadamu, wa tume ya haki za binadamu apewe jukumu la kuchunguza kwa haki na Watanzania waone kama kuna haki inatendeka na asimamie haki za Watanzania. Kuna watu wameuawa, hatujawahi kuona kesi sehemu yoyote. Kuna watu wamepotea, hatujawahi kuona miili yao, kaburi wala taarifa zao, akiwemo Azory Gwanda, Ben Saanane, Kanguye wa kule Kigoma ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kigoma.
Aliuawa Alphonse Mawazo na watu wakapiga kelele sana hapa Tanzania. Na watu wengi wamekuwa wakiuawa kwenye chaguzi, lakini hakuna chombo cha kusimamia haki ambacho kweli tumeona kimesimamia haki na haki za watu hawa zimetendeka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mwenyekiti wa tume ya haki ya haki za binadamu ili asimamie jambo hilo. Vile vile tunahitaji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apunguziwe mamlaka aliyonayo.
Yeah. Yeah, naelewa, lakini unadhani upo uwezekano wa kuipata katiba mpya kabla ya kufika mwaka 2025? Una matumaini kwamba inaweza ikapatikana?
Tuna imani Chama cha Mapinduzi, sisi kama baraza la vijana wa Chadema Taifa kupitia mwenyekiti wetu Mheshimiwa John Pambalu, unajua sisi kama baraza BAVICHA na chama chetu tulipewa tusukume ajenda kwa Watanzania kupitia chama chetu na baraza letu. Tulipewa jukumu la kuhakikisha tunauisha mchakato wa katiba mpya nchini, na tutakubaliana na mimi na wewe, nadhani unajua na umesikia kwamba sisi tumelizunguka na kuifanya kazi hiyo nchi nzima. Na mwanzoni wakati tunaanza, Mheshimiwa Rais alisema kwenye vyombo vya habari kwamba yeye kipaumbele chake cha kwanza ni kujenga uchumi, mambo ya katiba yasubiri. Na baadaye tulipozidisha moto mkali zaidi alisema nimesikia kuna chokochoko zinaendelea ambazo zilikuwa chokochoko za katiba mpya. Na bila shaka utakubaliana na mimi kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe alikamatwa usiku wa kuamkia kongamano la tarehe 21 kule Mwanza ambayo ilikuwa la katiba mpya ambayo sisi baraza la vijana wa Chadema tuliandaa, na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akapewa kesi ya ugaidi. Na baada ya hapo sisi kama BAVICHA kwa kuuisha mchakato tulifanya makongamano nchi nzima Tanzania kwenda kuambia Tanzania umuhimu wa maoni yao ambayo tayari wamesha yatoa kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba, wanatakiwa yafanyiwe kazi. Na haikuwa kazi rahisi, wala haitawahi kuwa kazi rahisi, wala hatujalizika. Kitendo cha Chama cha Mapinduzi kutoka na kuambia Watanzania kwamba kimekubali kuandika katiba mpya, kimekubali kwamba mchakato wa katiba mpya urejeshwe, ni kauli njema yenye matumaini, lakini ina mashaka makubwa. Waliokwamisha mchakato wa katiba ni Chama cha Mapinduzi.
Nadhani hapo tutakuja, nitaka nikuulize hilo, lakini nadhani hujanijibu.
Yes.
Yaani mmefanya yote haya na ni kweli, na ndio maana upo hapa, tumekuita hapa kwa sababu tumeona unachokifanya na hizi kampeni kuzunguka nchi nzima.
Mmefanya makongamano, lakini ndio nataka kufahamu, nataka kusikia kutoka kwako, baada ya kufanya yote haya bado una matumaini kwamba tunaweza tukapata katiba mpya kabla ya mwaka 2025?
Nimesema kitendo cha kuwafanya watu waliokwamisha mchakato wa katiba mpya wakafika sehemu wakazungumza kuhusu katiba mpya wakati wao walisema sio kipaumbele chake, sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Na sisi hatujaridhika, hatujabweteka, wala kauli yao haiwezi ikatufanya sasa tuachane na kudai katiba mpya tukabweteka. Tunaendelea kuzungumza na Watanzania, tunaendelea kujiandaa. Sisi kama vijana wa Kitanzania tunajua mustakabali mkubwa wa Tanzania ni vijana. Kwa hiyo sisi tusipoandika msingi mwema wa kuiandika katiba ya nchi, haijalishi wamesema nini, sisi tutaendelea kuweka mikakati kuhakikisha tunapata katiba mpya Tanzania.
Yeah.
Kama tumeweza kuuisha mchakato sasa hivi, kila mtu akizungumza matatizo ya Tanzania anasema suluhisho ni katiba mpya. Tumeshafanikiwa kwa awamu ya kwanza. Sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili, tutakutana tarehe 11, tutakuwa tuna kikao kule Shinyanga kwenda kujadili sasa tunaendaje mbele. Na baada ya kongamano letu na kikao cha kamati tendaji ya Shinyanga na kongamano la tarehe 12 ya mwezi wa 8, tukitoka tutakuja kuambia Watanzania sasa tunakwenda hatua gani kuhakikisha Tanzania inaandika katiba mpya.
Sawa sawa. Pale mwanzo uligusia hatua ya Chama cha Mapinduzi kujitokeza hadharani na kuunga mkono hayo madai ya katiba mpya. Unadhani hatua hii ni muhimu kiasi gani katika kufanikisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya?
Ni hatua njema kwa kila mtu ambaye anaitakia mema nchi yake ya Tanzania, kwani Chama cha Mapinduzi kwa tangu utawala wa awamu ya 5, Rais John Pombe Magufuli na chama chake alisema katiba mpya kwake sio kipaumbele, anajenga uchumi. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuanza mapema kabisa kwenye uongozi wake alisema katiba mpya kwake sio kipaumbele. Lakini leo hii yeye mwenyewe ameunda kikosi kazi kama ambacho nakisikia, mtu ambaye alisema katiba mpya kwake sio kipaumbele. Hafanyi kwa mapenzi yake, bali umma wa Tanzania unamlazimisha kufanya hivyo. Na sisi kama Watanzania, kama wananchi, wadau wa haki kwenye nchi yetu wa Tanzania, hatuwezi kunyamaza. Hata akisema hataki, tutamlazimisha hataki, kwani amepewa mamlaka tu ya kuongoza, ila hana mamlaka ya kutawala na kuhakikisha mtu yoyote hana mamlaka ya kuamua mambo kwenye nchi yake ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunahitaji katiba mpya. Na Kenya hawakupewa katiba mkononi, waliidai wakaipata. Zambia hawakupewa katiba mkononi, waliidai wakaipata. Hata Afrika Kusini hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi kama tutazungumza kwa maneno hatutaelewana. Ipo siku Watanzania wakizidi kuminywa, wakizidi kuumia, hakuna mtu atakayemwambia mtu aende barabarani akadai katiba mpya mtu yoyote. Wote utawakuta barabarani na wataipata katiba hiyo, kwa sababu ndio wataamini ndio suluhisho la kutatua matatizo yao yote ya Tanzania.
Twaha, mimi nakushukuru sana. Maswali ni mengi sana nilionayo. Unajua mimi ni mdadisi kusema kweli. Napenda kufahamu vitu vingi, hususan kwa watu kama nyinyi ambao mnafanya vitu vingi tu huko chini. Ila ningependa kumalizia na swali ambalo unaweza nikasema ni binafsi kidogo. Wewe kama kijana wa Kitanzania, kama mtu ambaye upo kwenye siasa, mtu ambaye unashiriki kikamilifu kwenye harakati za kuleta mabadiliko kwenye hii nchi, ungependa kuona Tanzania ya aina gani?
Napenda binafsi kuona Tanzania yenye demokrasia ya kweli, maendeleo ya kweli na uhuru wa kweli. Napenda kuiona Tanzania ambavyo vyombo na mihimili yote inatenda haki na haki inaonekana ikitendeka. Napenda kuliona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likitunga sheria kama ambavyo kazi yake na kupitisha bajeti na kuisimamia serikali. Napenda kuona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama muhimili ukijisimamia wenyewe na ukitunga sheria ambazo zinakwenda kuisaidia nchi yake ya Tanzania. Napenda kuiona mahakama kama muhimili wa kutenda haki, asiwepo mtu yeyote mwenye mashaka na mahakama, kusiwepo kuna mwingiliano kati ya mahakama na serikali kuu. Napenda kuiona Tanzania ya hivyo. Napenda kuiona Tanzania ambayo watu viongozi wa serikali wakizungumza wanarejea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali hawataji jina la rais kila wakati, wanashindwa kurejea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani huwezi ukaenda kanisani ukamkuta padri au ukaenda msikitini ukakuta shehe Amemaliza ibada bila kutaja msahafu au bila kutaja Biblia, haiwezekani. Tunahitaji Tanzania watu warejee katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakifanya hivyo wataisaidia nchi yao ya Tanzania.
Twaha, mimi nakushukuru sana bwana.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Imekuwa ni faraja sana kufanya mazungumzo na wewe.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Basi mtazamaji wa The Chanzo, mpaka kufikia hapo ndio tumehitimisha ngwe hii ya mahojiano maalum ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na Bwana Twaha Mwaipaya. Twaha kama tulivyomtambulisha hapo mwanzo ni mratibu uhamasishaji kutoka Baraza la Vijana la CHADEMA ambalo linajulikana kama BAVICHA, na mie nilikuwa na kuendeshea mahojiano haya ni Khalifa Saidi, na kwa niaba ya wenzangu ambao wako nyuma ya kamera hapo akiwemo bwana mkubwa Joseph Kirati na mwenzake Stefan Gimbi, tunawashukuru sana na kuwatakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa mfululizo wa mahojiano haya ambayo tutakuwa tunayafanya huko mbele. Mpaka muda mwingine, kwaherini sana. Asante sana bwana Twaha, kila la kheri.
Asante sana. Asante sana.
Kazi ziende vizuri bwana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana. Asante sana.